Najaribu kuomba usaidizi ya kijana yangu. Mtu akiniona hivi anaweza fikiria niko kwa raha. Mr. Speaker, siko kwa raha. Na kuna vitu zingine hata ukiwa kwa ugumu,
Sika.
mimi nasimamanga hapa na bado nasimama hapa kushukuru watu wa bunge la mwananchi. Venye mwenzangu amesema hapa nyuma, mtoto wangu ni mgonjwa. I think sasa amemaliza miezi 2 na wiki moja kule Kenyatta. Na kijana wangu amedischargiwa kwa kizungu, amedischargiwa.
Amekuwa discharge.
Dischargiwa D. Dischargiwa.
Dischargiwa, amedischargiwa Kenyatta Hospital. Na huyu kijana wangu bili, wakati alidischargiwa bili ilikuwa 250.
Nitakufunza mpaka nioleke hawa.
Amemaliza wiki huko. Sijui saa hii pesa imefika pesa ngapi. Siwezi sema amount saa hii.
Ni 300.
Wamegwamilia mtoto. Nikiongea hivi watu wengine wanafikiria ni mzaha. Kijana wangu amegwamiliwa Kenyatta. Nimejaribu simu za watu wa Azimio.
Ah,
Babu peke yake ndiye anashika simu yangu. Hiyo ndio kusema ukweli. Babu Owino peke yake ndiye anashika simu yangu. Na mimi na mahali imefika.
Hata Oparanya hachukui.
Bwana, mwache, unajua zile mimi Kenyatta. Na mimi naongea nataka usaidizi, bado unaniongelesha venye unataka. Hata kesho itakuwa. So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mahali imefika Mr. Speaker, saa zingine nimeona mambo yenye sijaiona. Na mimi nataka kurequest, na najua hii nikirequest nitapata usaidizi pengine haraka iwezekanavyo. Nataka kurequest CS mmoja hapa Kenya ambaye alisimama na Ruto saa zile alikuwa ICC, ile kesi ya 2007. Huyu CS hiyo wakati alikuwa lawyer, anaitwa Profesa Kindiki. Naomba Kindiki, mahali huko venye ulisimama na Ruto na hiyo wakati haukuwa na kitu, naomba Kindiki anitolee huyo mtoto Kenyatta, kwa sababu Mr. Speaker, watu wa Azimio hakuna mtu anashika simu yangu.
makofi bwana.
Mtoto wangu nimesema babu ndiye anashika simu yangu kwa watu wote wa Azimio.
Nipigie nichukue saa hii, mimi ni wa Azimio.
Wewe hauna kitu. Mr. Speaker, naomba Profesa Kindiki mahali alipo, kama anaweza nisaidia huyu kijana wangu nimtoe Kenyatta nikuwe na yeye kwa nyumba. Kwa sababu gani Mr. Speaker naomba hiyo usaidizi? Huyo mtoto wakati amesijajiwa, amefutwa kwa kompyuta kule Kenyatta, akiendelea kukaa hapo na hofia kuna magonjwa ingine inaweza pata huyo mtoto. Tena arudishwe kwa kitanda ambapo itakuwa mzuri. Mimi kama Nuru Okanga nikuwa kwa hii bunge na request hiyo ni ombi yangu kwa Profesa Kindiki. Kama Babu Owino aliniandikia ile barua inaitwa nini? Ya waving, wave, kuwave. Waliniambia out of 250,000 nikuwe na 125. Mr. Speaker, mimi mwenyewe nilienda nyumbani nikauza ng'ombe ngapi? Nikakuja hapa Nairobi na 50,000. Nilienda Kenyatta na 50. Hiyo pesa nimekula kula imebaki 30. Kwa sababu Mr. Speaker, nitafanya aje? Mr. Speaker, sijakula hiyo pesa kwa matumizi mabaya. Kila wakati Mr. Speaker, tulia. Tulieni kidogo.
Oda, oda, tutulie.
Kula hiyo pesa kutumia kwa mambo yangu. Kila siku huyo mtoto inafaa nimbaie chakula, kwa sababu chakula ya huko venye ametoa kwa kompyuta, venye ametoka kwa system ya huko, anapata ugumu wa kupewa chakula.
So Nuru umetumia.
So nimetumia hiyo pesa, sijakula, nimetumia hiyo pesa kubaia huyo mtoto chakula na mwenye anakaa huko Kenyatta kumtumia matumizi 1000, 2000, 3000, 500.
Haujakula.
So Mr. Speaker, naona ikiendelea hivyo huyu mtoto itafika mahali wanidai bili ya 1 million. Na Mr. Speaker, kama 250 imenishinda, 1 million nitafikisha kweli? So Mr. Speaker, mimi naomba kwa heshima, kwa ishara, Profesa Kindiki mahali alipo, kama CS wa maaskari Interior Cabinet, thank you fellow members. Interior Cabinet, Mr. Professor Kindiki, naomba usaidizi wako, huyu kijana yangu atoke hospitali, nijisikie niko na kijana yangu kwa nyumba, na hata nikivaa mzuri pia roho yangu ikuwe mzuri kuliko nimevaa juu na roho yangu ndani imechafuka, kwa sababu huyo kijana ananiumiza roho. Amepona na amegwama Kenyatta. Na mimi nikimalizia Speaker, nataka tu niendelee kushukuru Babu Owino kwa ile kazi mzuri amenifanyia kwa huyo mtoto. Kama sio Babu Owino, huyo mtoto angekuwa marehemu. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tangu nipeleke huyo mtoto Kenyatta, pesa ya dawa Babu Owino alikuwa anaweka. Hata kuna wakati Makarena alienda Kenyatta, pia Makarena akanibaia dawa chupa mbili 30,000, chupa moja 15K, ingine 15K. So Makarena na Babu Owino na bunge la mwananchi lilichangia 52,000 na pia Kanyari, Prophet Kanyari akanipea 10,000. Hiyo ni support, lazima niseme. Kanyari alinipea 10,000. So Baba Raila Odinga alinitumianga 80,000. So mimi naendelea tu kushukuru wale watu ambao wamenisupport. Thank you very much.